Bwana asifiwe. Wale wote ambao mnafuatilia mahubiri yetu katika channel yetu Apostle Nicholas Mwongela katika YouTube, our viewers, our subscribers and our followers. Naanza na kusema Mungu awabariki sana. Wale ambao baada ya kufuata mahubiri yetu ama ujumbe wetu kwa muda na mumeamini ya kwamba Bwana Mungu amenituma wakati kama huu ili nirekebishe makosa mengi ama makosa fulani ambayo inafanywa ama imefanywa na kizazi kile kimepita na kile kinakuja kuondoka katika jukwaa, na hata kile kingine kinakaa kama ndio kinapekeswa kile kijiti cha lilei. Wacha nianzie na kusema hivi, watu wa Mungu, wito, nitaongea kuhusu wito mara mbili. Ukisoma maandiko katika Yohana 1:12, Biblia inasema kwamba wale watu waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Huo wito pia ukienda katika Agano la Kale utaangalia pale Mungu anamuita pale Mwanzo 12, Mungu anamuita mtu anaitwa Abrahamu, anamwambia Abrahamu, toka katika nchi yako uende kwa nchi ambayo nitakuonyesha. Na akamwambia Abrahamu kwamba atambariki, atamfanya kuwa taifa kuu, na kupitia kwake mataifa yote ya ulimwengu yataenda kubarikiwa. Na kuitwa kwa Abrahamu ndio kulikuja kukazaa taifa la Israeli. Kumbuka Abrahamu alimzaa Isaka, akamzaa Yakobo. Yakobo alikuwa kizazi cha tatu. Na Yakobo alipokutana na Mungu pale katika kile kijito kinaitwa Jabok, alipokuwa anatoka kule kwa mjomba wake akirudi kulingana na vile Mungu alikuwa amemwambia arudi sasa katika nchi yake ili akatimize kile alisema. Kabla hajaenda kukutana na ndugu yake Esau, Biblia inasema kwamba alisindikisha ng'ombe, hata watoto, hata bibi zake wote, wafanyikazi, na akabaki peke yake. Na alipobaki pale, maana alikuwa anaogopa kwenda kukutana na Esau ndugu yake. Maana kumbuka pale mbeleni alikuwa amempokonya urithi wake kupitia ile uji ya ndengu. Mnakumbuka hiyo story? Sitaki kuingia kwa mambo mengi, maana najua saa zote pia wale mnasikia kizazi cha leo kiko mbioni, mnataka kusikia tu kile mambo kidogo kidogo, eh? Mambo ya Mungu, neno la Mungu inaendelea kuwa haba katikati ya watu. Na ndiyo mimi nilisema wale watu ambao wanaotaka watu wa Mungu wanaohubiri ukweli wanyamaze, ili watu watumishi wa shetani wanao propagate, wanaoendesha injili ya kiushetani, injili ya uongo, wao wakiongea hakuna shida, lakini wakisikia tu mtu wa Mungu wa ukweli akiongea, hapo ndio wanainuka na wanaanza kusema, hey, wewe unasema nini? Nilisema ijulikane kwenu, si wakati kama huu. Maana tuliangalia pia yeye Mungu mwenyewe Isaia 62, maandiko hapo Biblia anasema, Mungu anasema yeye mwenyewe anasema hata nyamaza mpaka haone watu wake wamepata ukombozi. Kama Mungu hata nyamaza, ni aje sisi wanadamu? Na ndio nikasema maneno mengi kama haya. Nikasema wewe ambao unakuta kuna maneno yameongewa juu ya maisha yako, kuna maneno inaongelewa kuhusu watoto wako, kuna maneno inaachiliwa katika anga na watu wasio wazuri. Wanasema labda wewe, hebu we somesha hawa watoto wako, lakini hawatakuja kukusaidia.
Wakiona kijana wako anaenda kupata, kama ni ndoa, kama ni nyumba, kama ni mke, wanasema anaringa maana kijana yake ako na harusi. Wacha waoane, tutaona hiyo ndoa itamalizia aje. Somesha watoto tuone watakuja kusaidia namna gani. Hata akifanya kazi kwa bidii aje, hiyo pesa tutaona kama itamsaidia. Na wewe unaacha yale maneno ikilandalanda ama ikiuva ikiwa juu ya maisha yako. Usijue yale maneno yameongewa na watu, na katika ulimi kuna mauti na kuna uzima, kuna baraka na kuna laana. Ulimi ni kiungo kidogo, Biblia inasema, lakini matatizo yake, maangamizi yake ni makubwa. Na ndiyo mimi ninasema, Bible says, where the word of a king is, there is power. Pale neno la mfalme iko, kuna nguvu. Hebu acheni hasa na kushukuru Mungu sababu ya mambo kadhaa inayofanyika ambayo imefanyika katika taifa letu, ambayo hayo mambo nimekuwa nikiangalia saa zingine ninasema, na hiki kizazi kiko fani. Hata wakati Mungu ako kinyume, hata wakati Mungu ako nje kunyamazisha sauti ya adui, watu wako na macho na waoni. Nilifananisha hiyo, unajua mnataka mwambiwe yale mambo ambayo mnayaona. Yesu alimwambia Nikodemo siku moja, kama ninakwambia kuhusu haya mambo unayaona, nakwambia upepo unavuma kutoka pale haujui kule unaenda nini hauelewi, alafu kile mnaonanga ni matokeo, ni matokeo ya ule upepo. Upepo unaona makaratasi juu, lakini kile kimefanya hiyo karatasi iende juu au kioni. Unaona miti inaenda hivi hauoni. Ni nini unataka kusema Apostle? Unajua nilishukuru Mungu sana wakati huyu kiongozi anaitwa, unajua tuko pale mambo ya SHAKAHOLA, mambo ya Yesu atongareni, mambo ya kulienda kukakua. Tuko pale. I'm talking about the church, the remnant church, the church which can never be stopped, cannot be an agenda ya kuzimu na kuzimu, musikie hiyo. Where the word of the king is, there is power. Nilikuwa nasikia hapo nyuma watu wa Azimio wanashindia kutukana our CS in charge of interior internal security Kindiki, wanasema ako na kasauti kama ya msichana. Na walipokuwa wanasema ako na sauti kama msichana, hebu sikiza tu hii, hebu sikiza hii phrase vile inaenda. Walikuwa wanasema unajua, sijawahi ona hata nini viongozi wote kutoka RAILA, kina Kalonzo, kina Wamalwa, wote walikuwa wanasema unajua, sijawahi ona CS mwingine kama huyu tumepewa wakati huu wa interior, ako na kasauti kama ya msichana. Lakini nilikuja kuangalia nikasema, ha, kumbe it is true, where the word of king is, there is power. Wakati RAILA alienda SHAKAHOLA, alikatazwa na kale kasauti ka msichana. Kasauti ya msichana, Kindiki alikuwa ametoa order. Kumbe order iko katika, kumbe order itekelezwi sababu imetoka kwa sauti ya bass ama ya soprano ama ya alto ama sauti tu, kasauti kembamba. Huenda mimi sifanyi mambo na si maana ujumbe wa leo kuna mambo nitayalete na nataka iwe ni mawazo pia sisi wapendwa tutafikiria, maana pia nitaongea kuna nukuu moja kutoka kwa one of the fathers of the gospel wa hii taifa aliongea, na ninataka kukanusha yale maneno. Mimi sina shida na yeye hata kidogo, hata kidogo, lakini mimi nikiangalia vizuri, kuna divai mpya inahitajika. Hii divai mzee, I think ni kana kwamba imefika, Yani imefika mwisho wake. Tuko kipindi kinakaa kama kina a lot of confusion, lakini si kwa kila mtu. Where the Spirit of God is, there is liberty, there is no confusion. Nimesema where the word of a king is, there is power. Kwa hivyo niliona Raila ameenda pale, anataka kuingia, akaambiwa samahani, huwezi kuingia ndani, maana tuko na orders kutoka kwa yule CS in charge of nini interior. Yule anaongea kama mnasemanga, anaongea kama msichana. Amesema huku ni mahali ya crime na kustahili kuingia mtu. Raila aliingia? Hakuingia. Na ni neno tu ilikuwa pale, na Kindiki hakuwa pale, it's just a word, lakini ilikuwa inatoka kwa mfalme wa interior, eh? Hata sio kwa rais mwenyewe, kwa mfalme tu, CS in charge of interior. Na hapo ndio nikasema si tujifundishe neno la Bwana inapokuja kwako, hata kama inatoka kwa mtoto, na usikie ni neno la Bwana na ni neno la Mungu, na hata isungumzwe kwako na mtoto, isungumzwe kwako na mchungaji kutoka kule mjini, kutoka kule mashambani, mchungaji akiwa hata ndani ya ngari, hata akiwa pale katika street pale mnakaanga, na anakuja tu mtu wa Mungu amebeba Biblia na anasema, sikieni vile neno la Mungu linasema, geukeni muache mambo yenu mabaya. Wewe unafikiria kwenda kuharibu mboma ya watu, Mungu anasema ukienda hata kuharibu leo. Ukisikia maneno kama yale, simutii na msimuongope neno la Bwana. Kwa hivyo niliona Raila amerudishwa na ile order ilikuweko. Mimi wacha niseme hivi, ninashangaa sana katika taifa la Kenya. Our bishops, our big brothers, wale wazee mmehubiri injili kwa kiwango miaka mingi, hata umri wa miaka mko nao. Nimeshangaa sana wakati ule huo Raila alikuwa anaongea akiwa SHAKAHOLA, vile alijaribu kutukana kanisa, anajaribu kusema vile wachungaji wote wanaoomba kwanza anasema kwamba wale wachungaji walikuwa wanasema kwamba Kenya Kwanza itashinda, Ruto atashinda, au wachungaji wote ni cults, ni cultic preachers. Niliongojea nisikie kumekuwa na mkutano wa umoja wa kanisa la Bwana, maana mimi ni kama ninashangaa because pia nyinyi fathers of faith, sasa nitaanza kushindwa, nyinyi ni baba, nyinyi sasa mtaitwa baba ama itakuwa namna gani sasa? Maana kuna mambo hapo, kuna mambo mimi sielewi as an apostle of Jesus Christ, because I'm expecting you to give direction also to the church. I'm not expecting when 31 maneno kama ile inaongelelewa saa hii kutoka wakati wa SHAKAHOLA imeongelelewa kuhusu kanisa, inaongelelewa kuhusu wito ni nini, kuhusu wachungaji ni nini, our fake pastors. Raila, mimi am not a fake pastor. I told you you will not ascend to power and you never ascended. So Apostle Nicholas Mwongela is not among those whom you were talking to. Get that right. And not only me, I know in this nation there are true men of God. And every man of God with that title, aliyekuwa anataka utawale na hukutawala, wao ndio tu wamebaki na mahasira ambaye haijawahi kuonekana, na kujaribu kuchukua kamstari kamoja, wanajaribu kukejeli Mungu kukusaidia, lakini hata wakusaidie, I said with finality what God told me, it is true. He has never lied to me. Everything came to pass. Nilisikia ukisema wachungaji wote, nikasikia mpaka unasema wakati Ida alikuwa anasema kanisa ichunguzwe, Sijui tu, watu walikuwa wanasema yeye ni shetani ni nini. Hiyo matamshi yote ilikuwa ya ushetani. And the remnant church, the true church of Christ cannot be subject. Kwanza wewe, naomba serikali saa hii vile mnataka kuchunguza nini, at least kwa ile kiwango chenu mnataka at least, kuna mambo mengine ya ushetani haitaki hata mambo ya roho. Hata makanisa kama ile iko pale nini, ile Freemason Church iko pale karibu na Serena pale Nairobi, makanisa kama yale Freemasons, what are they known for? Direct devil worshippers. Nani aliwapea license? Their licenses were revoked. There's no way Kenyans, listen to me very carefully. Today I'm just speaking. Hakuna vile wanaweza tenganisha taifa na serikali, kanisa na serikali, the priest and the king. Even during the time of Moses, he was sent to Pharaoh. He was an heathen, but that was a government. After Moses, we see the prophets. They rose up. They were sent to kings. God used them to take his message to them. Kwa hivyo wale ambao mko kwa giza na wale ambao, na ndio nilisema wale hamna ujumbe wowote kuhusu kama ni taifa la Kenya, kuhusu kama ni Afrika kama bara, kuhusu kama bara la Ulaya na vitu kama zile. Kama Mungu hajawahi kukutuma kwa vitu kama zile, hebu operate kwa neema yako, unaenda ushughulikie yale mambo Mungu alikuambia ushughulikie. Na ndio nilisikia, nilikuwa ninajaribu kujibu wengine, mlikuwa mnaongea kwa comments, and thank God because you are disappearing every day. Wengine naona wageni mnainuka tu hivi, unaanza kuongea tu vitu very cheap, na ndio nakuta na waadvise every day. Wengine mwende mtafute platform ya rika yenu, platform ya michezo ama ya kina Nyasukuta huko, mwende mchangie comments zenu huko, ama mwende kwa mbunge ya nini hizi za wananchi kule Jacaranda mkaongee. Hiyo ndio level yenu. Here we are talking about life. We are talking about what heaven is saying, and everybody must adhere to it. Hakuna tafadhali hapa.